Ni uharibifu unaozidi kushuhudiwa katika maeneo tofauti nchini kutokana na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa na kupelekea mamlaka ya huduma za feri kusitisha operesheni za feri mbili, MV Kilindini na MV Nyayo.
Currents zimesababisha maferi haziwezi kufanya kazi vile ambavyo huwa zinafanya. Wakati mwingi zinatembea polepole. Hata MV Nyayo imesukumwa sana, ikabidi tulete tugboat from KPA kuivuta.
Usafiri katika kivuko cha Likoni ulitatizika huku feri tatu pekee zikifanya kazi, abiria wakilazimika kusubiri kwa muda mrefu. Hatua ya kuondoa feri hizo ikiwaghadhabisha wasafiri wanaotumia kivuko hicho.
Hii mvua ni kama kisingizio tu cha kuwa tutasema ni mambo ya Mwenyezi Mungu, ni mvua. Lakini sasa kulingana na huduma za feri, feri zimezeeka na si mwaka huu wala si mwaka jana.
Watuambie kama ni chumvi imepunguka kwa bahari, feri haipiti mzuri, ama ni omo imemwagika kwa bahari, feri zinateresa teresa.
Maeneo mengine katika kaunti ya Mombasa, wasafiri walihangaika kwa muda mrefu huku barabara zikikosa kupitika kutokana na mafuriko. Wakati huo huo, sehemu ya jengo linaloendelea kujengwa lilianguka katikati mwa jiji la Mombasa. Hata hivyo, hakuna maafa yaliyoripotiwa. Haya yanajiri huku maiti tatu zaidi zikipatikana katika maeneo ya Kisauni na Changamwe mjini Mombasa, ikiongeza idadi ya wale waliofariki kutokana na mvua hadi 9. Ben Kirui, Citizen Nipashe.